Anasema mke mdogo ndio amemuulia mwanawe. Hivyo ni haki kweli?
Kweli watu hawana utu. Hivi ukamuue mtoto wa mwenzio kisa mali?
Ila mimi kuna maneno nimeyasikia. Inasemekana kwamba huyu mke mdogo mwanaye amepotea. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu bi mdogo amemuua mtoto wa bi mkubwa ili wafanane katika majonzi. Ila wazee, ngoja niwaambie kitu kimoja. Yaani hapa ingekuwa ni mimi ndo nimefanyiwa haya mambo, yaani sasa hivi ingekuwa tunazungumza mengine. Yaani sasa hivi watu wangekuwa hampo msibani hapa. Wengine wangekuwa wako mochwari kule wanachukua miti nyingine, na wengine wangekuwa sasa hivi wako mahakamani kule wananitafuta mimi. Ningeua mtu. Ni mambo ya kijinga jinga.
Naomba tusikilizane. Hayo sio yaliyotuleta hapa. Tufanye yaliyotuleta kwenye huu msiba.
Alafu yani nyinyi mmekuja msibani hapa bila tukae tumwombee dua marehemu, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi. Mnakaa hapa mnaanza kuzungumza ombea ombea upashikuna tu ushambenga. Mzee wangu hata nilikuwa nakuheshimu. Umeona mambo ya ushambenga ushambenga? Wewe choo unamjua vizuri.
Lakini sio kweli.